Wewe unamaanisha chakula kimo ndani?
Chakula kipo. Nimepika, tena nimekupikia chakula kitamu sana. Kwa hapa tu fanya nikakuandalia maji ukaoge, ule upumzike.
Sawa mke wangu, tangulia.
Usichelewe.
Sawa, nakupenda.
Nakupenda pia.
Ee Mwenyezi Mungu Baba, asante. Katika watu waliopata wake na mimi nimepata wake. Nakushukuru ee Mwenyezi Mungu Baba. Mbali, fika tu wewe mwenyewe utafurahi.
Kweli eh?
Ehe, afadhali tumekutana bro.
Fanyaje?
Fresh kama kawa eh?
Kama kawa.
Mambo.
Poa.
Eh, bro sikiliza. Yule demu wako wa kule anakupaga madini yule. Ananiambia sasa hivi uende. Sijui umenielewa? Mimi nishafikisha ujumbe. Kijumbe au uwawi. Mimi naondoka. Mbona kupita?
Yaani kuna watu wengine wamekaa kwa ajili ya kuharibu tu siku za watu. Yaani mke wangu sikia. Unaona udogo mpuuzi.
Hey.
Huyu juu ya mwezi mchanga huyu akilizi mbili. Unajua nini mke wangu? Hem, tuondokeze. Mke wangu nini tena hapa mbele za watu? Twende basi, twende tumalize safari yetu.
Mume wangu, mbona unisaliti?
Mke wangu mimi nilikuwa nakusaliti mimi kweli.
Umekosa nini kwangu?
Unajua nini mke wangu? Yaani kuna watu ambao wamekaa kwa ajili ya kuharibia tu furaha ya watu wenzie.
Yaani umenitoa nyumbani ukiniambia unanipeleka out. Kumbe unakuja kunionyesha jinsi gani unavyofanya huu malaya huku nje.
Mke wangu, kwa hiyo na maana umesadiki maneno haya anayozungumza huyu. Mke wangu, unajua mimi nakupenda sana. Mimi sio Yuda kusema nitakusaliti kama Yesu. Mimi nakupenda sana mke wangu.
Nimekwambia niache. Hii ndo out ili uje kunionyesha machafu yako unayofanya huku nje.
Mke wangu, haya mambo mengine yanazungumka nyumbani. Sawa? Tutayazungumzia nyumbani. Tuachane nayo haya. Afu isitoshe angalia macho ya watu mengi hapa. Wanachukuliaje? Hem, sikia, hem tumepushe basi huyu ibilisi. Hem twende.
Yaani nilikuwa nakuamini sana sana, lakini kwa hili sijui nini utaniambia nini nikuelewe.
Naomba basi unisikize kama mume wako basi. Sikia. Tufunike.
Asante.
Ah, mke wangu sikia. Sikia. Wewe mke wangu. Kwa hiyo ina maana mke wangu, mimi nimekaa ndani mle, thamani yangu ioni, wewe umekaa huko bizo na kunja kunja nguo zako. Wewe mimi unione kama nimo ndani hivi.
Kwa unatakaje?
Mimi nadhani siku ya leo imeshakuwa mbaya. Na tunapoelekea huko tutapigana. Maana hata heshima ya kuwa kama mume umeshaitoa. Basi sikia, siku ya leo basi tuifanye tu iwe siku mbaya. Kanaandalie maji nikaoge.
Mikono una. Alafu pia sikia. Kuna maji kule ndani nilichota. Sitaki utumie maji yangu. Bila shaka mikono unayo. Na bombani unapajua. Achote maji yako huwezi. Kamchukue huyo huyo mwanamke wako unayemwona yeye ana thamani kuliko mimi. Akuchotea hayo maji, akupelekee bafuni ukaoge, lakini sio mimi.
Alafu yote niliyajua tu haya. Mke wangu, niisha akili toka kule.
Sina mudi ya kuongea na wewe.
Mwezi mchanga ule mke wangu. Au mpaka nipige magoti ndio ujue kama kweli nakupenda. Mimi sina mwingine zaidi ya kwako wewe, ndio maana nimekuweka ndani.
Unaweza ukaondoka hapo ukaniacha? Eh? Unaweza ukaondoka ukaniacha? Sijisikii kuongea na wewe. Mbona uelewi?
Basi naomba basi uniheshimishe basi mke wangu, kwa sababu angalia maji tumepanga hapa, angalia majirani wanavyotuangalia. Tumepanga hapo, angalia.
Wewe uko nje unaniheshimisha.
Una mke wangu basi. Okay, poa, fine. Sawa. Ehe. Tena afadhali tumeonana leo. Kwa hivi mwanangu, wewe uliona kabisa fahari kuniharibia mbele ya mke wangu. Unaona kabisa ile siku nipo na mama mtu. Alafu unaongea bila hata aibu mwanangu. Oh, demu wako hakuwa anatupa madili, anakuhitaji. Hivi unajua ulikuwa unakisikia anachokiongea? Ulikuwa unakisikia?
Shikamoo.
Alafu mimi naongea nawe unaniamkia. Mimi njoo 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 njoo. Aya, inuka inuka inuka. Njoo njoo njoo. Njoo hapa. Alafu takuua wewe. Usije unabeba mke wangu. Msikia, cheza. Tembea huko. Alafu sasa nakwambia kitu kimoja. Kama pande zako, pande zangu njoo kwa heshima. Mbwa wewe.
Hapa sasa ni mix na nini? Ningepata pilipili kununua dukani, eti gengeni pilipili. Hapa naweka chumvi. Naweka chumvi tu hapa. Nagonga chumvi, upupu, mazagazaga, mavi ya mbuzi. Nikimchanja mtu hapa, alafu nikimpaka na chumvi. Ile choa inawasha. Dawa ishamuingia, naamini kweli. Huyu mganga kweli ishamwasha. Piga chumvi kwenye kidonda tu na maupupu upupu awashwe washwe. Naamini dawa inafanya kazi. Kama kazi ngumu sana. Ngoja mvue kofia kwanza kidogo, kichwa kipumue. Na kizi kazi hizi. Da.
Hicho Siripher yuko wapi?
Naam boss.
Leo ni siku ya tatu nimekutuma. Sijamuona kunipigia simu wala kufika hapa. Haujasema chochote, naona leta tu miguu yako hapa. Niwaelewe nini sasa nyie vijana?
Yaani bosi, usichokijua yule kakangu anapenda wanawake kupita maelezo. Anapenda wanawake tena watoto wazuri wazuri ambao wana migalama galama, mara huyu anataka wigi la milioni ngapi, ndio anapenda mambo yake. Hapa yenyewe nilipotoka huko nimemkuta yupo na mwanamke. Unajua yupo bana leo pombe nini, huku kaeka mmoja, huku kaeka mmoja, mbele mmoja, yani kazungukwa. Sasa akuite sasa mimi nafikiri nani?
Silfa huyo, Siripher. Siripher huyo?
Huyo huyo White.
Siripher ninamjua mimi.
Yeah. Sasa nikwambie kitu. Kipo hivi. Yule sasa hivi kashajipata. Achana naye. Kwanza sasa hivi ukimuita anaona unamshobokea tu sana sana. Anaona kama unamtaka, yani kama unamtaka. Kwa hiyo wewe fanya mambo mengine. Alafu hiyo dili gani hata mimi naweza kuifanya.
Hivyo unaweza kufanya kazi ambazo anafanya yule? Acha tamaa mdogo wetu. Wewe una kazi ambazo unaweza kufanya kwangu mimi na yule ana kazi anaweza kufanya kwangu mimi. Mpaka namtaka yeye, maana najua kazi ambayo anatakiwa kufanya. Usitake kuingilia majukumu yasiyokuwa ya kwako.
Ona nchamba.
Sikuchambi ile nakwambia. Kwanza umeshanichanganya sana mpaka hapo. Unaniambia Siripher sijui umemkuta na wanawake sijui anakunywa pombe. Nenda, tutawasiliana wakati mwingine. Kuna mambo anayashughulikia kule, unasikia makelele, alikuwa anatakiwa aje afanye hiyo kazi lakini hajatokea. Nenda, nitakutafuta.
Kwa hiyo Siripher peke yake ndo mwenye nguvu au sisi wengine tumelegea tunakula nini?
Sio hivyo, lakini Siripher ana kazi ambazo anaweza kufanya kwangu mimi. Usitaki kazi ambayo anafanya Siripher uje ufanye wewe. Nitakupigia simu kwa wakati wako, utakuja kufanya kazi zako na yule ana kazi zake. Nenda.
Basi sawa. Hauna buku hapo?
Shanichanganya.
Jelo je? Ah, kwa hiyo.
Nitakupigia simu, sijali.
Hivi kwa nini mume wangu mimi ananichiti? Au mimi nina kasoro gani? Mbona nikiwa naye ananisifia kwa mimi ni mzuri, yaani ni mke ambaye ninamfaa. Kwa nini ananichiti?
Aha. Ananiona mimi sina akili eh? Sasa subiri nitamuonyesha.
Oa Siripher. Tia nini bwana kinyonge tangia kukuja hapa maana unafanya fionya mati kisa kichwa. Shida nini?
Ndugu yangu, yaani kuna vitu ambavyo vinavyonivuruga kichwani. Ni mpaka dakika hii sielewi. Kiukweli sina maneno mazuri na mke wangu. Na chanzo ni dogo hicho.
Kafanyaje tena?
Unajua ni siku tatu hapa nyuma hapa nilikuwa namtoa out shemeji yako. Wakati tupo njiani tukielekea stendi, ghafla nikutana na nani? Na dogo.
Hicho.
Na kama unavyojua akili zake, hataka maelezo mengi. Yaani ile tumefika tu kanipa hai, baada za mwisho yule bosi wetu anafanya kazi kule anamuita demu wangu. Oh, demu wako yule kasema uende tena mbele ya mke wangu mimi. Oh, blaza.
Mbele shemeji yani.
Kanivuruga. Nipige hesabu, anaongea vile alafu tupo na mke wangu. Tuseme dogo ajui kama mimi nimeoa. Kwa nini asicheze na mazingira angalie? Alafu anasema mimi na demu wangu mwingine, demu gani? Hebu mwanangu, hebu niambie, mimi na demu gani mwingine tofauti na mke wangu ambaye nilimuoa yupo ndani?
Da mdogo wetu kazingua hapo. Kwa hiyo unafanyaje sasa?
Hapo ndugu yangu, yani mpaka kuja hapa lengo ni kuja nikuombe ushauri, au kama ikiwezekana basi twende hata ukaweze kuongea vizuri basi na shemeji yako, ili kumwelekeza kwamba mimi ni mtu gani hata nikiwa kazini. Kwa kweli nakosa furaha, ndio maana unaona hata saizi yani sio ule wa kutoka usiku kupiga madili kuna huku nimepoa, kwa sababu hata kama nikienda kwenye dili nakosa hata ile nguvu yenyewe kufanya kazi, kwa sababu huko nyuma maelewano sina mazuri na mke wangu. Sasa sikia, imagine basi wewe ndio mimi.
Akazingua mtoto.
Sasa mimi ndugu yangu niambie, kama wewe ndio ungekuwa mimi, wewe unadhani ungefanyaje hapo ili kusudi mke wako sasa kuelewe? Hivi wewe unataka kulisolve ile swali?
Ah, oa. Oa swala gumu hilo mwanangu. Lakini ungemuita dogo nani, dogo hichi yule. Angekuja kurekebisha kauli yake mbele ya shemeji.
Ukweli kutokana na swali lile jambo lilivyokuwa vile na hasira nilizokuwa nazo, nilikutana naye hapa, ilikuwa jana. Nilikutana naye hapa jua. Kiukweli sijataka hata kuongea naye sana. Kiukweli nilimpiga.
Ulimpige.
Nimempiga sana ili kusudi ajirekebishe, ili siku nyingine asije akaongea upuzi kama ule. Unajua ile ndoa ile.
Sasa utafanyaje sasa?
Da. Kwa hiyo mwanangu hauna cha kunishauri.
Da, hapa mcha kukushauri hapo muite dogo ile. Kamuelekeze, mwende pale kwa shemeji. Mwajenge.
Ila nawaza sababu nishampiga. Anaweza kaja.
Amna atakuja yule. Ana noma. Bila hivyo hapa mtoboi.
Kweli wewe. Ila sasa unajua nini? Ngoja nifike mtaani kwa sababu nimetoka huku juu. Naona mazingira yenyewe hataeleweki. Alafu na kuhusu ule bosi nilienda kwa ajili ya kufuatilia mazingira, akaniambia kwamba biashara zenyewe hazieleweki, sijui nini, maneno akawa mengi, ila aliahidi kwamba kati ya kesho kesho kutwa mambo yanaweza katika. Mchawi sasa hapa mjini. Kwa tusikizie nda simu zinaweza zikaita, unajua.
Baridi. Poa poa mwanangu.
Basi poa ndugu yangu.
Kijana, kijana, how are you?
How are you? Yaani mimi unaniambia how are you wewe?
Kijana, ninavyokuona na kuona una shida sana.
Kijana, na kuona una matatizo sana, una shida ya mademu.